Masomo haya ambayo anawafundisha mahali hapa ni masomo ambayo yanafunzwa chuoni, na kuna vyuo vingine somo kama linalofundisha hapa hawalipati, na kwa gumu sana. Katika mkesha wa Ijumaa niliweza nadokezea kidogo vijana somo la majuma 70. Kweli ilikuwa ngumu sana kwao, lakini naamini kwamba walielewa. Tunaendelea na unabii wa kitabu cha Danieli. Leo ni sehemu ya tatu ambayo tunakwenda kujifunza. Tutaenda polepole ili uweze kuelewa, maana hili ni darasa. Kwa nikienda kama kiinjilisti mtanielewa sana. Kitabu cha Danieli kinaliandaa kanisa katika tukio la unyakuo ambalo tunalisubiri kwa hamu na litatokea wakati wowote. Wakati wowote linaweza kutokea. Yaani kwa wakati tulionao sasa na nyakati zilizopita, sasa hivi tuko karibu sana sana na unyakuo. Somo hili la unyakuo limekuwa na tatizo kubwa sana kwa watu wengi, na wengine wanashindwa sana kulielewa. Wengine wanadai kwamba kanisa litapita kwenye dhiki kuu. Wengine wanasema kwamba kanisa litapita kwenye dhiki kuu nusu yake, lakini baadaye haitaingia miaka yote, kwa kusema kwamba kwa sababu imepunguzwa basi. Kuna wengine wanasema kwamba hii dhiki kuu, kila mmoja na maoni yake anayokuwa nayo, lakini sisi tunavyoamini, tunaamini wazi kabisa kwamba kwanza dhiki kuu haitalikuta kanisa. Kanisa litakuwa limenyakuliwa, na baada ya kunyakuliwa kanisa ndio atadhihirika rasmi kabisa mpinga Kristo na mambo yake mazito mazito. Kwa hiyo hatutaingia kwenye mateso, tutanyakuliwa. Lakini kwa wale ambao wameokoka, wale ambao wana Yesu maishani mwao, wale ambao wamekombolewa kwa damu ya mwana kondoo, wale ambao wameacha dhambi. Lakini kwa wale ambao wanacheza na dhambi, Yesu anapokuja kulinyakua kanisa watabaki. Na ndio maana Yesu alisema mapema, akasema kwamba siku ya kuja hakuna anayejua wala hakuna atakayetarajia. Ujio wa Yesu Kristo duniani uko, anakuja mara moja, au anakuja Yesu duniani kwa mara ya pili ikiwa na sehemu kuu mbili. Wakati wa kwanza alikuja akazaliwa akafa msalabani. Tunamsubiri Yesu kurudi mara ya pili, lakini katika kurudi kwake mara ya pili itakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kwa ajili ya kulinyakua kanisa, na hapo watu wa dunia hawatamuona. Ndio Yesu akasema watakuwa wawili shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Watakuwa wamelala, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Watakuwa wanafanya kazi, wako wengi, wengine wanachukuliwa, wengine wanaachwa. Ni tukio ambalo litakuwa na mshangao mkubwa sana, kwa sababu ile parapanda itakayolia ya unyakuo, watakaoisikia ni watakatifu peke yao. Hao ndio wataisikia parapanda, na hapo ndipo kutatokea na kunyakuliwa. Waliolala makaburini, makaburi yao yatafunguka. Na ndio maana katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ule mstari mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza kushuka pale chini, inatuambia kwamba hatutawatangulia waliolala mauti, maana wao wataisikia parapanda na makaburi yatafunguka, nao watapaa kwenda kumlaki Bwana hewani, na sisi katika miili yetu tulionayo wale watanyakuliwa itabadilishwa, na itakapobadilishwa tutakwenda kumlaki Bwana hewani, na tutakapomlaki Bwana hewani, hapo sio mwisho. Tutakwenda mahali ambapo Bwana ametuandalia sherehe nzuri sana, na hapo pia kuna hukumu ya watakatifu. Kuna hukumu aina mbili.
Kuna hukumu ya watakatifu na kuna hukumu ya watu wote. Hukumu ya watakatifu kiti chake kinaitwa Bema Judgment Seat, ni kiti cha hukumu. Lakini hukumu ya watu wote inaitwa kiti kikuu cheupe, kiti cha enzi kikuu cheupe. Hicho watu wote watakusanyika pale, ule ni ufufuo wa mwisho. Sasa basi, tutakapokuwa tumenyakuliwa, tutakwenda kwenye kiti ambacho Yesu atakaa kwenye hicho kiti na kuanza kuhukumu kazi zetu tulizozifanya. Ni jinsi gani ulikuwa mwaminifu kushuhudia? Ni jinsi gani ulikuwa mwaminifu kuishinda dhambi? Ni jinsi gani ulivyokuwa mwaminifu kwa kuitenda kazi ya Mungu? Ni jinsi gani ulikuwa mwaminifu kwa kuhudumia wengine kwa upendo? Ni jinsi gani ulikuwa mwaminifu kufundisha wengine? Ni jinsi gani ulikuwa mwaminifu katika ibada? Ni jinsi gani ulikuwa mwaminifu kwa mambo ya Mungu? Na mambo mengi sana yatawekwa wazi. Na hapo ndipo kila mmoja matendo yake yataonekana wazi. Na hapo ndipo ambapo sasa tutaweza kufungua vifurushi zetu, tutaeleza ni nini ambacho tumefanya. Na hapo ndipo ambapo kazi za watu wengine, Paulo anasema, zilizojengwa kwa miti au majani zitajaribiwa kwa moto, na zikiteketea utakuwa umeingia mbinguni, lakini ni kama jehanamu, kwa sababu hautakuwa na taji. Tunachojivunia pale ni taji ya utumishi wetu. Kwa tunapomtumikia Mungu mahali hapa, hatutumiki ili tuokoke, maana kuokoka ni bure. Wokovu ni neema. Unaposikia neema kwamba unaokoka, hatufanyi kwa matendo yetu ndipo tuokoke. Tunaokoka alafu tutende matendo mema, na hayo matendo mema ambayo tunayafanya ndio yatatufanya tupewa taji ya uzima wa milele siku ile. Kwa tutakapokuwa na hukumu ile, kuna wengine wataona aibu sana kwenye hukumu ile, na kuna wengine watang'ara kwenye hukumu ile. Unaitwa anakuja kwamba kazi yako imejengwa kwa mawe ya thamani, kwa dhahabu, kwa fedha, wala si kwa majani, na hiyo kazi itakaa, haitateketea kwa moto. Lakini wengine kazi zao zitateketea. Hapo ndipo utatoa hesabu ya maneno yako. Maneno yako unayoongea yanarekodiwa mbinguni yote. Kweli utaomba msamaha atakusamehe, lakini maneno yako yanarekodiwa yote. Ambayo ulifanya sio maana yatafunuliwa siku hiyo. Kuna siku hiyo watu wengine wataaibika sana, japokuwa wameingia mbinguni. Kwa hiyo ni siku ya kipekee sana kwenye hicho kiti ambacho kinaitwa kwamba ni kiti cha rehema. Wenzetu wanaita judgment, Bema Judgment Seat. Kwa unyakuo huo utakapokuwa, nataka nielezee kidogo kuhusu unyakuo, baadaye niendelee na somo langu. Baada ya unyakuo huo, baada kule tunapokuwa sisi miaka 7 hiyo tunavikwa taji. Hapa duniani kunakuwa na kipindi kizito sana, kipindi cha mpinga Kristo. Hautauza wala kununua bila kuwa na alama mpinga Kristo. Kutakuwa na wakuu wawili, mmoja mkuu wa kidini, mmoja mkuu wa nchi. Ufunuo unamuita kwamba kuna mnyama kutoka baharini na kuna mnyama anayetoka katika nchi. Anayetoka baharini na anayetoka katika nchi. Anayetoka baharini ni mpinga Kristo, anayetoka katika nchi anatoka kwa taifa la Israeli mwenyewe. Kwa unapoendelea ukisoma kitabu cha Danieli tulivyoanza tuko sura ya kwanza, tutakwenda kuona huyo mnyama aliyefanya kazi huko nyuma na jinsi atakavyokuja kufanya kazi wakati ule ambapo kazi itakuwa imenyakuliwa. Kitakuwa ni kipindi kizito sana na watu watapigwa muhuri. Hautauza wala kununua bila muhuri wa mpinga Kristo. Sasa hivi kwa kuwa Yesu amekaribia, tunaona mambo mengi sana na kwenda kwa kasi. Hizi chanjo ambazo zinakuja za COVID hizi, na sasa hivi kuna COVID nasikia COVID 21, sielewi kwa mambo yanazidi kuwa magumu sana. Hatuelewi kwamba hizi chanjo hizi zina uhusiano gani na yule adui. Kwa lazima pia uwe makini. Lakini haitatokea mpaka kanisa limenyakuliwa.
Na kipindi hicho hautauza, maana itabidi kwamba identity yako yote, utambulisho wako wote uwe kwenye kadi maalum, ambao ukifika mahali, ukiingia tu mashine na kusoma, unatoka wapi, unakaa wapi, umri wako ukoje, hali yako ikoje, kwa itakuwa hiyo kadi. Kwa hiyo hiyo kadi inawezekana sio mkononi, lakini ukagongwa tu usoni pi au kwenye mkono hapa ni ki. Kwa hiyo popote utakapokwenda, na particulars zako zote, mambo yako yote yatajulikana. Kwa hiyo hauwezi ukaishi dunia bila hiyo alama, na kama utakuwa hauna, ni vigumu sana kununua wala kuuza, kwa sababu utaona kwamba haukufanya yanayotakiwa. Hicho ni kipindi kizito. Sasa ole wako mpendwa, Yesu akirudi akukute wewe hauko tayari wakati wa unyakuo. Ni vigumu sana kuokoka kipindi hiki, na zaidi itakuwa ni kipindi kikubwa sana iko kipindi kwa ajili ya taifa la Israeli, yanaitwa mateso ya Yakobo. Itakuwa ni kipindi ambacho taifa la Israeli watamtambua Mungu rasmi kwamba ni Masihi. Maana mpaka leo taifa la Israeli kama taifa halitambui kwamba Yesu alikuja duniani akazaliwa na akafa msalabani, isipokuwa wanaokoka individual, mtu mmoja mmoja kutoka Israeli. Lakini kipindi hicho kinaitwa shida ya Yakobo, ndipo atakapomtambua Mungu wao wa kweli. Na kitakapotokea hicho kipindi cha unyakuo kimeshatimia, mpinga Kristo anapoanza, ndipo tunasoma kwamba ukisoma kwenye Ufunuo, tutakwenda mpaka kwenye Ufunuo, tunaona kwamba kuna mahali pameandikwa kwamba mama wa mtoto akakimbia, na alipokimbia wale watu wakamfuata huyo mama wamalize. Ukisoma katika Ufunuo, mama wa mtoto ambaye ni Yesu Kristo ni taifa la Israeli. Sasa basi, kuna watu ambao watakimbia kule kwenye milima kwenda, kuna milima fulani imeandaliwa na Mungu kwa ajili ya kwenda kujificha kule. Watakaa kule miaka mitatu, miaka yote, miaka mitatu na nusu ya mwanzo itakuwa ni wakati wa mpinga Kristo anapopatana na taifa la Israeli, kwamba sisi ni marafiki, sisi ni ndugu, tuwe pamoja, tushirikiane pamoja. Na ndio wakati huo ambao hiyo miaka mitatu na nusu ya mwanzo hekalu litajengwa. Kanisa halipo, hekalu litajengwa lile lililobomolewa. Hilo hekalu lilibomolewa mwaka wa 70 baada ya Kristo, wakati wa jemedari Tito aliyokuwa amewachukia sana Waisraeli na akawachonganisha kwenye serikali ya Rumi kwamba Israeli au Wayahudi wamechoma mji. Alimchoma yeye, alafu akasingizia waliochoma ni Wayahudi. Kwa wakauawa wengi sana, na ndio katokea mtawanyiko mkubwa sana mwaka huo, mpaka walipoanza kurudi katika nchi yao mwaka 1948 ndipo waliporudi pale na kudeclare kwamba hii ni nchi yetu. Mataifa hawakumuelewa, hata nchi yetu wengi hawakumuelewa Mwisraeli. Yeye alisema kwamba hii Israeli ya kwetu, tumerudi, lakini hakuna mtu ambaye angeweza kuelewa. Mtu ametoka tangu 70 DK baada ya Kristo, alafu anakuja 1948 akidai nchi ya kwake. Ilikuwa ni ngumu sana kuelewa. Lakini Israeli walipokuwa wameondoka hiyo miaka, hawakupoteza utaifa wao. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Nikulete mahali fulani padogo. Haleluya. Wakati wa kifo cha Yesu, alipokuwa ameshasulubiwa, mavazi yake waligawana, wakayaweka makundi manne mavazi yake, lakini vazi lake moja hawakuweza kulipasua au kuligawanya kwa sababu lilikuwa moja, wakalipigia kura. Hapo ipo maana kubwa. Walikuwa na meza, maana yake ni hii kwamba watatawanyika pande nne za dunia, lakini watabaki wamoja, kama jinsi ambavyo lile vazi halikugawanywa, watabaki wamoja. Na kweli tangu mwaka wa 70 wamepotelea kule, lakini waliporudi bado ni Israeli wale wale. Na napenda nikwambie kwamba sisi Tanzania Tulipata uhuru kabla ya wao hawajapata uhuru. Sisi tulipata 61, lakini wao wamepata uhuru kama taifa mwaka 1967. Tangu wamerudi 1948 wakapigania uhuru wao mpaka wakaja kupata 1967. Ni taifa ambalo Mungu amelibariki. Nchi yao nilikuta ni ndogo sana, tena ni nchi ambayo ni kama huwezi kupata mazao pale, lakini kwa kweli wamebarikiwa Bwana. Ni nchi pekee inakuza matunda au machungwa dunia kote, na uchumi wao uko juu sana, maana wako na Mungu anayewajali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa basi tukirudi kwenye hapa sehemu sasa, hao Waisraeli ndio watakuwa shida kwao sana, lakini ndio anawaambia kwamba ombeni ili siku hiyo isiwe siku ya baridi au siku ya Sabato, kwa sababu wenzetu mpaka leo wanaadhimisha Sabato na hawatabanduka hapo, maana ni kitu ambacho kimejaa kwenye damu yao. Sasa Yesu anawaonya, ikitokea Sabato mtashindwa kukimbia, ikitokea baridi mtashindwa kwenda. Anasema ole wenu na wamama wanyonyeshao, kwa sababu itakuwa ni vigumu, au wenye mimba itakuwa vigumu kukimbia. Wanaokimbilia kule Petra, unasema inaitwa Petra. Petra ni miamba. Petra ni miamba, ni lugha ya Kiyunani. Petra ni miamba, kule hawatafika. Na hapo ndipo ukianza kuchambua maandiko katika Mathayo 24 inayosema, nilikuwa mgonjwa hamkuja kuniona, nilikuwa na njaa hamkuja kunipa chakula, nilikuwa na uchi hamkunivika. Haimaanishi kipindi hiki. Haleluya. Mnanielewa vizuri? Kwa nini nasema hivyo? Hatuwapi watu chakula ili tuokolewe, hatuwaviki watu ili tuokolewe. Wokovu, salvation is faith plus nothing. Wokovu ni neema bila kuongezea kitu chochote, ni bure. Mtu akiamua kuokoka hatumdai ipe pesa. Anapoamua kuokoka hatumdai atoe kitu. Tunaokoka na baadaye tunatumika hekaluni mwa Bwana. Sasa kipindi hicho kanisa likinyakuliwa, watu wataokoka kwa matendo yao. Yaani utahudumia maskini ndio uhesabiwe umeokoka. Utawapatia wenye shida ujue umeokoka kipindi hicho, maana neema haitakuwepo tena kipindi hicho. Hapo tenda mema upate mema, ndio itakuwa hali hiyo hapo. Itakuwa ni nzito sana. Sasa wala wanasema kwamba unajua nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Somo langu zito sana, sijui mnanielewa vizuri. Haleluya. Unajua baada ya Yesu kulinyakua kanisa, akienda kule sasa, kuna wakati sasa atakuja ambapo ni mara ya pili anaposema kila jicho litamuona. Anasema Yesu mwenyewe pale penye mzoga tai ukutana pale. Wanasema kila jicho litamuona, hata waliomchoma watamuona. Anaposhuka ile mara ya pili, baada ya kuja anakuja na kanisa lake, tunakuja tukipepea angani. Haleluya. Tunakuja tukiwa tayari kuja kutawala miaka 1000. Tunapokuwa tunashuka, Yesu atakaa, atakuwa na hukumu fupi pale anapoandaa ufalme wake, maana atamkamata shetani, atamfunga minyororo na kumtupa kwenye shimo lisilokuwa na mwisho, akae huko miaka 1000, wakati Yesu anatawala hapa duniani na kanisa lake miaka 1000. Wakati huo ndipo mataifa yote yatakusanyika mbele yake. Atakuwa na short judgment, kutakuwa na hukumu fupi pale, ili kuwabagua kondoo na mbuzi. Ndio kipindi hicho anabagua kondoo na mbuzi, kondoo mkono wa kuume, mbuzi mkono wa kushoto. Hapo ndipo ambapo matendo waliotenda mema waliwatendea waliokuwa Waisraeli kwenye shida, wakawapelekea chakula kwenye mapango, waliokuwa na taabu wakawavika, waliokuwa na shida wakawasaidia, watahesabika kwamba wanaingia mbinguni, watawekwa mkono wao wa kuume. Wala ambao Chochote watawekwa mkono wa kushoto, na wale wote ambao watakuwa na alama mpinga Kristo wote watatupwa kwenye ziwa la moto. Nikirudi nyuma kwenye dhiki kuu hii, hiyo dhiki kuu itakuwa ya kutisha sana, na hiyo dhiki kuu itakuwa ni ngumu sana. Mara ya kwanza mateso yatakuwa kwa watu ambao wataamua kwamba mimi hata kama mtaniua niko tayari, sitaweza kumtumikia shetani kamwe. Watakuwepo. Hicho ndio kipindi ambacho unakuja unakatwa mkono mmoja. Ukishakatwa mkono wanakwambia bado unampenda Yesu, ndio unapelekwa kile ile ambayo umekatwa hapo kwenye pipa la mafuta yanatokota, unapelekwa pale, bado mkiri ndio, mpaka ukatae. Wakiona umeshinda panakata mkono mwingine mpaka unakufa kwa mateso, na wengine wakiangalia. Hapo ndipo wengine wanasema hapa mimi bandikeni tu namba 666. Hii ya mateso sitaona. Itakuwa ni dhiki isiyosemeka. Itakuwa ni dhiki ambayo Biblia inatuambia haijawahi kuwepo duniani. Dhiki namna hiyo, shida namna hiyo haijawahi kuwepo duniani. Kwa usicheze ukabaki unyakuo ukija ukitegemea siku utaokoka namna gani, ni shida. Na hapo ndipo penye shida kubwa sana, mateso makubwa yatakuwepo makubwa sana. Lakini baada ya kipindi hicho kupita, sasa itabadilishwa tena, itakuja nafasi sasa wale ambao wana namba ya mpinga Kristo na wenyewe wanaingia kwenye mateso makubwa. Ndio pale unasikia kutakuwepo na nge mfano wa farasi ambao wana utungu wao miezi 6. Itakuwa ni shida, mateso, na hapo ndipo watu watakimbia kwamba milima ituangukie na itawakimbia. Mtu anachukua kitu kujichoma, haitawezekana. Ndicho kipindi hicho. Nimekudokeza kidogo tu, lakini utapoendelea kujifunza habari hizi za siku za mwisho utagundua mambo mengi sana ambayo utaenda kurudia moja hadi moja ili uweze kuelewa vizuri. Bwana asifiwe. Kwa mpendo wangu, tunatakiwa kufanya kazi kwa bidii sasa. Tunatakiwa kuwa tayari kwa ajili ya unyakuo. Hatuingii kwenye dhiki, lazima kanisa liondolewe. Haleluya. Kwa Danieli anatufafanulia mambo mengi sana, na leo tunaendelea kujifunza habari yake. Tunaona kwamba kitabu cha Danieli kinaliandaa kanisa kwa ajili ya tukio la unyakuo, na hii ni kutokana na maasi tunayoona sasa yakiongezeka sana, kama Yesu alivyosema kwamba siku hizo maasi yatakuwa mengi, na sasa hivi maasi yameongezeka sana. Kanisa linapaswa kuishi maisha matakatifu, japokuwa sasa hivi watu hawaongelei sana utakatifu, wanaongelea sana utajirisho, wanaongelea sana pesa, wanaongelea sana magari, wanaongelea sana mambo ya ulimwengu. Ni mazuri, tunatakiwa tuwe na pesa, maana tukiwa na pesa tutamtumikia Bwana kwa pesa tulizonazo. Tukiwa na utajiri tutafanya kazi nzuri ya Mungu pia, na pia watoto wetu watasoma, lakini pia maisha yetu yatakuwa mazuri. Lakini hiyo sio msingi, huo sio msingi wa ufalme wa Mungu. Na ndio maana Biblia inatuambia katika Mathayo 6:33 kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa, au mtaongezewa. Sasa tatizo ni moja kwamba watu tunadili au tunasumbuka sana na ile yale mengineyo. Unajua kila mkutano au kikao kina agenda. Agenda ya kwanza ni kufungua mkutano, agenda ya pili yatoka nayo ya kikao kilichopita, ya tatu nakuja agenda, alafu mwishoni yanakuja mengine. Sasa agenda hii ya Yesu ni hii kwamba agenda ya kwanza tutafute ufalme wake, ya pili tutafute haki yake. Tunapotafuta ufalme wa Mungu lazima tutafute haki yake. Haki yake ni nini? Utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapotafuta ufalme wa Mungu, yaani kwa kila kitu unachokifanya, kama ni kazi fanya, lakini uhakikishe kwamba unautafuta kwanza ufalme wa Mungu, alafu pili haki yake ambayo ni utakatifu, na mengineyo sasa, utajiri, pesa, kuvaa vizuri, kula vizuri, tutaongezewa au tutazidishiwa. Lakini kama tukiacha msingi namba moja, kweli tutatajirika hapa duniani, kweli tutakuwa na magari hapa duniani, kweli miili yetu itaponywa, lakini je, hatutakufa? Maana Nafsi yake. Huyo mpendo wangu, kuna hasara ya kupoteza nafsi yako, kuna hasara ya kupoteza maisha yako ya kiroho. Ni hatari sana. Kazi tufanye kwa bidii, lakini tukiwa tunafanya juu ya msingi wa wokovu wetu, juu ya msingi wa ufalme tulionao, juu ya msingi wa utakatifu. Sasa hivi watu hawahubiri utakatifu tena, hawahubiri utakatifu tena, wanaona ni kama kitu ambacho kimepitwa na wakati. Sawa, lakini siku inakuja. Hata kama tungekuwa navyo vyote, wapendwa, unaweza tukajenga, tujenge, lazima tujenge. Maana Yesu alisema watawakuta watu wanajenga na wengine wanaoa na wengine wanaolewa. Yesu akirudi, wengine watakuwa wanaoa, wengine itakuwa siku wenzao wako kwenye harusi wamesimama sasa, mchungaji anataka kuwapa viapo. Oh, wow! Bibi harusi anaondoka, bwana harusi anaangalia, kaenda wapi? Kaenda wapi huyo? Mshangao! Yaani siku itakuwa siku ya mshangao. Sema mshangao. Yaani wewe na mume wako unashangaa ameondoka. Hey, imekuwaje hapo? Una watoto unashangaa wameenda. Hey, imekuwaje hapo? Linakuja kwenye telephone, hey, kumbe huyu ndio japo, mimi ndio nimebaki eh. Unaanza kujishangaa mwenyewe. Kwa maisha yetu tunayo ni ya muda mfupi. Hatua ya kwanza, lazima tutafute kwanza ufalme wa Mungu. Lazima tuhubiri utakatifu kwenye kanisa. Lazima tuwalete watu kwa Yesu. Lazima watu wamjue Yesu ni Bwana na waokoke na waache dhambi. Bwana asifiwe sana. Bwana msingi. Na mengine sasa Bwana atatufanikisha. Tunahitaji fedha. Sasa pesa na hela. Lakini isiyo ndio agenda kuu. Haleluya. Kwa wakati tunao huu sasa ni wakati mgumu sana tunao. Hali ya watu imekuwa nzito, mambo mengi yamekuwa magumu sana. Kanisa inahitaji maandalizi ya unyakuo. Kama ni injili inatakiwa kuhubiriwa sasa, ni injili ya kuja Yesu mara ya pili. Haleluya. Niambie, ni mkutano gani wa mitume na manabii umesikia na hubiri Yesu anarudi mara ya pili? Mimi upendo wangu sijawahi kusikia kwamba jamani tubuni maana Yesu amekaribia kurudi. Sijasikia. Au watu njoni mpokee Roho Mtakatifu mwe na nguvu ya kufanya kazi. Sijasikia. Sasa lazima tuwe na akili kichwani. Haya mambo hahitaji uende chuo kikuu ndio yafahamu. Hata wanaokuwa wanasoma chuo kikuu yanawateka. Hao watu wanawateka, tena ndio wanatekwa kirahisi. Yanahitaji elimu ya kimungu. Ni wakati wa mwisho, kwa lazima. Na hii injili ya Yesu anakuja ilianza kuhubiriwa na Yohana Mbatizaji, ikahubiriwa na Yesu mwenyewe, ikahubiriwa na mitume. Kwa nini? Yohana alipoanza alisema tubuni, maana yake acheni dhambi, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Alipokuja Yesu, somo la kwanza la wazana walipotoka kwenye maombi, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Alipokuja Petro akakisha mitume akasema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Leo je, mbona baada ya kuambia watu waache dhambi tunabakia tu kuwarithisha waishi hapa duniani? Haya duniani hii inapita, wenye elimu wanakufa, matajiri wanaondoka, wenye pesa wanaondoka, tena wenye pesa ndio wanakufa. Angalia hii janga la kubwa ulimwengu limewakumba wenyewe kule kule, wasiomtaka Mungu huko huko ndio inawafyeka na hawapati dawa, wala watachanjana na bado watakufa na machanjano yao. Sisi tunamwangalia Yesu aliye hai. Haleluya! Kwa hiyo wakati ambao kanisa lazima lijiandae kukutana na Yesu, lazima ujiandae kwa ajili ya unyakuo, lazima ujiandae kwa ujio wa Yesu Kristo, lazima ujiandae kukutana na Bwana. Dunia inapita na mambo yake, ndio maana lazima tuwe na bidii katika mambo ya Mungu, tuwe na bidii katika ibada, tuwe na bidii Ya kueleza wengine habari njema. Haleluya. Huu ni ujumbe mzito sana. Na adui kwa kuwa anajua kwamba wakati wake wa kutawala hapa duniani umekaribia kuisha, amekaribia mwisho, anawashawishi wateule kwa kuzidisha hali ngumu ya maisha. Anabana hii ndicho ambacho adui alikuwa anafanya tangu zamani. Wakati ambapo Israeli ilizungukwa na jeshi wa Shamu, waliwazunguka ile jeshi kubwa, wakazuia mipaka yote, hakuna wa kuingia, hakuna wa kutoka, na njaa ikawa kubwa sana mpaka watu wakala mavi ya njiwa na vichwa vya punda, na mpaka ikafikia mahali wamama wakala watoto wao. Ilikuwa inatisha. Mtu akikuwekea mpaka kwamba usitoke kiuchumi, amekumaliza. Na sasa adui anachokifanya, anajaribu kushika uchumi, anajaribu kushika kila kitu ili watu wachanganyikiwe, washindwe kuendelea mbele katika imani yao. Napenda nikwambie, hata kama maisha yangekuwa magumu kiasi gani, baki na Yesu aliye hai. Anajua kwamba akifanya mambo kwa magumu itakuwa rahisi sana kupata mateka, lakini ameshachelewa. Na kwa namna hiyo adui kitu kingine alichokifanya ni kwamba ameharibu ndoa nyingi sana. Shetani mjanja na ni mjinga pia. Unakumbuka ukirudi kwenye uumbaji mwanzo kabisa, Mungu alipomuumba Adamu na Hawa alitengeneza uhusiano mzuri sana kati ya yeye na mwanadamu. Lakini adui alipokuja, alikuja akaingia kuivuruga ndoa, aliingia kwenye ndoa. Hakuleta wanyama wakawa mshambulia Adamu na Hawa. Alikata mawasiliano ya Adamu na mke wake Hawa. Alipokata hapo, akakata mawasiliano yao kati yao na Mungu. Maana baada ya dhambi kuingia, Adamu anauliza uko wapi? Anajibu kwa utata utata, na anaanza kusema kwamba huyu mwanamke uliyenipa ndiye, sija kuuliza hiyo, nataka uniambie uko wapi. Anauliza uko wapi, anajibu vingine. Na kuanzia hapo mambo yakawa magumu sana. Familia zikagawanyika tangu hapo. Kizazi shetani akakiharibu. Na leo hii shetani tukifanya ni kuvuruga ndoa ili watu wasiende mbinguni. Kuna watu wengine watumishi wakubwa sana tu, maaskofu, wengine ni wachungaji, wengine ni waamini wakubwa, wengine ni mitume, wengine ni manabii, lakini ndoa zao za mwanzo hawana. Yaani mtu unamkuta, yaani mtu wa ujana wake hana. Mimi nimeoa mwaka 76. Mpaka leo bado na mke wangu wa ujana wangu. Nimeoa nikiwa na miaka 21. Mpaka leo tunaendelea. Lakini kuna watu ambao anakosana tu kidogo na mke wake, anamtelekeza, anaoa mwingine. Alafu huduma inaenda, inaitika. Ikiitika sasa Mungu haangalii hayo. Siku ya mwisho Mungu atayaangalia hayo. Maana sasa anaona kama haoni. Watu fanyeni tu kwa upako, fanyeni yote, lakini siku ipo mtakutana na Bwana. Siku ipo utakutana na Mungu wewe mwenyewe. Siku ipo utakutana naye. Siku ipo ambayo utajibu maswali yake. Kwa ndoa nyingi zimeharibika. Watumishi wengi wa Mungu hawana ndoa zao za mwanzo. Yaani wanaishi na vimada na wanajihesabia haki, wakiachana naye anaoa tena. Nakwambia hakuna kitu kigumu kama ndoa. Na hili swali lilipokuwa kubwa limuuliza Yesu wanafunzi wake, Mathayo 19. Wakasema, mbona imeandikwa mtu ana haki ya kumwacha mke wake kwa talaka? Yesu akamwambia sivyo ilivyokuwa. Maana tangu mwanzo Mungu ameumba mke Mke na mume wanafurahi, wanacheka, tunaona kwamba wako pamoja. Ni uigizaji wa hali ya juu. Wakiwa nyumbani, mmoja chumba chake, mwingine chumba chake. Wengine wako nyumbani, mmoja kitanda chake, mwingine cha kwake. Wako nyumbani wanahudumiana kama simu. Shetani ameteka, na wokovu lazima uanzie nyumbani. Bwana asifiwe. Lazima ushuhuda wa Kristo uanzie nyumbani kwenye ndoa yako. Kwa wale ambao mnacheza na ndoa zenu, msishangae unyakuo ukija, msiende. Mungu hana upendeleo. Kama ni kuna mangungungungu, vumilia hayo mangungungungu ni ya kwako, usubiri Yesu. Shetani amemaliza watu wengi kupitia ndoa, na ndio mpango alionao kwamba amalize watu wengi sana wasione ufalme wa Mungu. Lakini ni vizuri sana kuwa makini katika siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa mabinti na vijana ambao hawajaoa lazima makini, maana adui anajua kuandaa wanaume feki na anajua kuandaa wanawake feki. Yaani unaoa kumbe umeoa mwanamke feki wa kukupeleka jehanamu. Unaolewa kumbe umeoa mwanamume feki wa kukupeleka jehanamu. Ni hatari sana. Na ndio maana lazima uweze kuomba kwa bidii ili Mungu akupatie mwenza atakayekufanya uingie mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Danieli kinaanza kwa kusimulia ushindi wa Babeli dhidi ya Yuda. Maandiko yanathibitisha kwamba Mungu ndiye alimtia mfalme Yehoyakimu kipindi hicho mikononi mwa Babeli. Hebu soma Danieli 1 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tunaanza kuchambua sasa Danieli. Kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4, tusomee msomaji wetu.
Mstari wa kwanza mpaka wa nne, kitabu cha Danieli sura ya kwanza, tasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari,
Amen. Umemaliza nne?
mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Amen.
Hao ni vijana wale tunaosoma hapa kina Daniel na wenzake. Lakini tunaona kwamba Babeli ulikuwa ni mji uliojengwa eneo la mto Frati ambao uko Iraki. Huu mto Frati uko Iraki na leo. Mji huu wa Babeli ulijengwa hapo mwanzo na Nimrod. Ukisoma habari za Nimrod unapata habari hii. Nchi hiyo ya zamani iliitwa Shinari. Katika Mwanzo 10 mstari wa 10 nasema mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereki na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari. Ikajulikana baadaye kama nchi ya Wakaldayo. Ukiangalia katika Yeremia 24 mstari wa 5, ikajulikana kama nchi ya Wakaldayo, ndio sehemu hiyo. Yeremia 24 mstari wa 5 tusomee.
Mstari wa 5 kitabu cha Yeremia 24 nitasoma, inasema ya kwamba Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kama zilivyo tini hizi nzuri, ndivyo nitakavyowaandalia mateka wa Yuda niliyowatoa katika mahali hapa, waende mpaka nchi ya Wakaldayo wapate mema.
Amina. Aha, unaona hapo. Tukisoma pia katika Ezekieli 12 mstari wa 13 utaona habari hizi. Kaskazini ilipakana na nchi ya Ashuru, mashariki ilipakana na milima ya Aramu, magharibi ilipakana na jangwa la Arabuni, na kusini ilipakana na Ghuba ya Uajemi. Babeli ilikuwa nchi ya utawala, ilikuwa ni nchi ya utawala ukatili sana, ambayo ni dola ya Ashuru. Nebukadneza alikuwa Nebukadreza anaitwa Nabopolasa, ambaye ni Mkaldayo, alikuwa liwali wa Ghuba ya Uajemi, alitawazwa kuwa mfalme wa Babeli. Katika mwaka 625 kabla ya Kristo, Nabopolasa aliwashinda Waashuru katika vita ijulikanayo kama vita ya Salati. Ushindi huu uliwapa uhuru wa Kaldayo. Nabopolasa alipoona amekuwa mzee, alimfanya Nebukadreza mwanaye kuwa waziri wake mkuu wa majeshi yake. Hapo ndio tunamuona huyu Nebukadreza akija kwa nafasi hiyo. Lakini mwaka wa 605 kabla ya Kristo, Israeli walijisalimisha kwa Nebukadreza, akiwemo Danieli na wenzake wale watatu, wakachukuliwa uhamishoni Babeli pamoja na vyombo vya ibada kutoka hekaluni mwa Yerusalemu, kama tulivyosoma pale. Ukiangalia Nyakati wa Kwanza 36 mstari wa 6 na wa 7. Mwaka wa 597 kabla ya Kristo, Nebukadreza alirudi tena katika nchi ya Yuda na kuhusuru au kuharibu Yerusalemu. Mfalme Yehoyakini au kwa jina lingine alikuwa anaitwa Yekonia akajisalimisha kwake. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili 36 mstari wa 9 na wa 10. Mfalme huyo pamoja na maelfu ya watu wa Yuda wakachukuliwa kwenda Babeli, akiwemo nabii Ezekieli. Ndio kipindi ambacho hata nabii Ezekieli aliweza kuchukuliwa kwenda utumwani. Nebukadreza baada ya kumchukua Yehoyakini alimtawaza Sedekia kuwa mfalme juu ya Yuda kwa wale waliokuwa wamebaki kule Yuda. Lakini huyu Sedekia akamwasi Nebukadreza. Ndipo mwaka 586 kabla ya Kristo tunaona wazi kwamba Nebukadreza alikuja tena na kuharibu kabisa mji wa Yerusalemu pamoja na hekalu pia akaliharibu. Hiyo utasoma Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 36 mstari wa 11 mpaka wa 19. Soma maeneo hayo wa kitabu cha pili cha Nyakati 36 11 hadi 19 utapata hayo. Tunaendelea na kitabu cha Danieli. Tuangalie sasa Danieli sura ya kwanza. Tunaangalia sura ya kwanza ya kitabu cha Danieli. Kipindi kilichopita tunaangalia sura ya pili. Katika sura hii ya kwanza tunamwona mfalme Nebukadreza akimwagiza Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, amchagulie miongoni mwa matowashi amchagulie miongoni mwa Waisraeli hao watu wenye sifa. Danieli 1 mstari wa 4 tumesoma, amtafutie watu wenye sifa ambao walipatikana wakina Danieli na rafiki zake. Akataka wafundishe elimu ya Wakaldayo na wafundishe pia lugha ya Kikaldayo ili baadaye wawe watawala katika nchi, kwa sababu alipowachukua Israeli kwenda utumwani au Yuda kwenda utumwani, alitegemea apate kwa watu ambao watakuwa wamenyweshwa roho ya mfalme wa Babeli, ambao hao ndio watatawala katika watu hao. Yaani watapelekwa kwamba wao watawala kwa Yuda, mambo yote wapeleke kwa mfalme Nebukadreza. Kwa alitaka watu awafundishe kwanza mila na desturi na kila kitu cha Babeli. Na hapo ndipo ambapo waliambiwa wale vyakula wakavigomea wakina Danieli hao. Kwa alitaka mpango huo ili aweze kupata watu wenye hekima, wenye elimu, wenye ufahamu. Na inaonekana Danieli pia alitokea katika ukoo wa kifalme. Kwa alitaka akiwapata hao watamsaidia kuitawala nchi, maana walipokuwa kule walipewa eneo lao la kuishi wakiwa utumwani. Kwa hiyo ilikuwa lengo la Nebukadreza. Na tunapaswa kuwa makini pia na majina ya kiukoo tunawapatia watoto wetu. Wakapewa majina ya kubadilisha. Sasa hapo niseme kidogo. Bwana asifiwe sana. Tuwe makini na haya majina. Tutaangalia wote, tutaangalia kitu kimoja. Tunapoita watoto wetu majina, wakati mwingine unaita majina babu yako alishakufa miaka mingi. Na wakati mwingine kule kwetu mtoto analia hiki jina, kamezaliwa nini? Kanalia jina la babu yake. Wakikaita jina kanyamaza. Tayari bibi babu imeingia mle ndani. Yaani haya majina tunaita watoto. Anasema unavyomwona alivyofanya ndio kama babu yangu. Kama babu yangu alivyokuwa. Ni babu yako hata sasa. Yaani Tembea tafuta mahali pa kukaa. Ukimuita tu jina hilo, pap, yanaingia ndani yake, yamepata maisha. Kunafanya watoto hata wokovu wao unakuwa mgumu mno. Na ndio maana umeokoka, watoto wako hawajaokoka, maana uliita jina la babu, babu ambaye alikuwa na wokovu, babu ambaye alikumjua Mungu, babu ambaye alina wokovu, umeliita ni babu. Hii mwingine ni babu la mababu. Tuwe makini. Bwana asifiwe. Utamwona mzazi wa mtoto aliyeokoka akimweka jina la bibi yake aliyekufa zamani au babu yake. Sasa hii ni shida. Unajua haya majina haya, nikupe siri moja. Unajua hivi vipawa, wale wako rohoni sana, ukishajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, Mungu anakupatia vipawa au karama. Karama ya maarifa, neno la imani, zile karama zote sita tunazosoma kwenye maandiko utapata zile ambazo unazopata zenyewe. Karama si kama tunda Roho. Tunda Roho lazima uwe nalo lote. Ukiwa na sehemu umekosea sana. Lenyewe linaitwa tunda, sio matunda, ni tunda. Kwa ukikosa moja umekosa yote, lakini karama unaweza kuwa nayo moja au mbili. Sasa basi, hiyo ipo shida. Lakini ngoja nikwambie kitu. Kuna wengine ambao wamezaliwa kwenye ukoo wa kichifu. Ukoo wa kichifu mara nyingi wanatoa unabii, wanabashiri, wanatabiri. Kwa usipende kwenda kutabiriwa. Wakati mwingine hao watu wanaotabiria watu ametokea kwenye ukoo wa mtabiri, anaokoka, lakini asili ya kiukoo imo ndani yake. Kama babu yake alikuwa mganga wa kienyeji na alikuwa anatabiria watu, yeye anaokoka ndio, lakini hali ya kutabiria watu imo ndani yake, imo kwenye damu, maana tayari jina limeandikwa na babu yake mtabiri. Amebandikwa jina la Makoye, na Makoye maana yake shida. Hiyo ni Makoye inaanza kusumbua ndani. Ni Makoye hiyo ilikuwa na tabia watu, naye ataanza kutabiria watu kwa jina la Makoye. Mtu anatumia jina, mimi mtumishi wa Bwana, anakuona maisha yako yote, kumbe ni maisha ya uganga wa babu yake. Mababu alikuwa anakuona kila, alikuwa ni mganga, anaona kila kitu, unatoka nyumbani kuoje na nini, yote anajua. Kwa huyu mtu asili yake uganga haijatoka, amezaliwa kwenye ukoo huo. Kwa hiyo usishangae kuona watu watabiriwa utabiri. Wewe hujatoka kwenye ukoo wa utabiri. Unamngojea Roho Mtakatifu akujaze upate vipawa. Kama hujapata vipawa basi nifika hapo ulipo. Usione watu wanatabiri wanasema huyu ndio mtu wa Mungu halisi huyu. Ah, hallelujah. Hey, man of God. Ah, wengine sio man of God, man of the devil. Wengine utabiri kutokana na ukoo wao. Maana kuna vitu ambavyo ukiokoka vinabadilika, vinakwisha, na kuna vitu viko kwenye damu havibadiliki, vinakuwa mle mle. Wewe utatoa unabii, utatabiria watu, njoo nikutabirie, imejaa kila mahali, njoo nikutabirie, utatabiriwa na mapepo, huna habari. Uwe makini. Hiyo ipo. Bwana Yesu asifiwe. Vijana hawa majina yao ya Kiebrania yalikuwa Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Danieli 1 mstari wa 6. Lakini mkuu wa matowashi aliwabadilisha majina kama ifuatavyo. Sasa hapo twende pamoja. Hapa twende pamoja mpendwa. Danieli ni jina Kiebrania, Mungu ni mwamuzi wangu. Hiyo ndio maana yake Kiebrania. Jina Belteshaza alipewa, tafsiri yake mkuu wa Beli, kiongozi anayemilikiwa na Mungu Beli. Yaani Belteshaza maana yake Mungu wangu Beli. Kulikuwa na Mungu wa Babeli anaitwa Beli. Kwa alipoitwa alimuita jina la Mungu wake. Alafu na wewe unamuita mtoto Sherehe. Hapo haupo hapa. Ila uzuri Danieli akakataa hayo majina, ikabaki kwa jina lake la Danieli.
Mwenye kuangaziwa na Mungu jua. Wale mwenye waita watoto wenu Shadraka, kazi hiyo hapo. Watoto unamuita Shadraka maana yake Mungu jua. Kwa hiyo Shadraka ni maana kuangazia jina la Mungu jua. Sasa kwa nini usimuite mtoto wako Hanania ukamuita Shadraka? Na yeye majina Shadraka wana matatizo. Yaani Mungu jua. Unaona? Jamani, hatuiti Shadraka ajabu hii. Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Hala! Mungu wa mapepo. Hamuombagi. Oh, Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Ha! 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 Matusi makubwa. Yaani, hebu unapata kitu hapo? Baada ya kumuita mtoto wako Hanania unamuita Shadraka. Maana yake Mungu jua ndani ya nyumba yako. Yaani Mungu yeye mwenye herufi ndogo. Yaani sanamu ndio umemleta nyumbani. Ndio maana yake. Haya, twende. Mishaeli Kiebrania, nani kama Mungu? Ndio maana Mishaeli. Nani kama? Kwa nini usimuite mtoto wako Mishaeli? Lakini unamuita jina lake Meshaki. Meshaki. Meshaki hili jina jipya maana yake ni nini? Mungu Ishtari. Mungu Ishtari. Yaani ule Mungu, yaani pepo Ishtari. Unamuita mtoto wako. Baada ya kumuita Mishaeli unamuita Mungu Ishtari. Yaani pepo Ishtari. Maana ndio hiyo. Na unaposema Mungu wa Meshaki. Unaposema ni Mungu wa Meshaki, maana yake ni Mungu wa pepo Ishtari. Ndio maana yake hiyo. Mungu wa Meshaki na Abednego. Allah. Haya, Azaria, kwani gumu hilo jina Azaria? Kwani umeita mtoto wako Abednego? Azaria maana yake Bwana ni msaada wangu. Jina jipya Abednego, mtumwa wa Mungu damu. Unamuita mtoto Abednego, yaani Mungu damu. Mungu wa Misri, Mungu wa Babeli, damu alikuwa anaitwa damu. Hapo unamuomba bila aibu, unamuomba Mungu wa Abednego, wewe ukome mara moja. Unaona jinsi majina yalivyo? Wakabadilishwa majina yao. Kwa usione ila tu majina watoto sio yajua vizuri. Hata kama ni ya Kikristo haya, uwe makini nayo. Wakati mwingine ukianza uombee wewe mtoto hilo jina uliombea kwanza, maana huyo huko nyuma hujui alikuwa anafanya vitu gani. Lazima uelewe. Lakini watu hawajui. Kwa adui anataka pia kupitia majina. Swala majina haya walioitwa haikuwa tatizo kubwa kwao, lakini Danieli hakulitumia jina hilo. Leo utasikia wapendwa bila aibu wakiomba na kusema Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego tusaidie. Na yaani hiyo miungu ikusaidie. Ndio maana wanaingiza mapepo mengi juu yenu. Yaani hii miungu. Maana Mungu wa Shadraka ni Mungu yule mdogo, sio Mungu Yehova. Unajua hapo unapomuomba sio Mungu Yehova unaomba, unaomba Mungu wa mapepo. Wa Shadraka Mungu wa pepo hiyo, wa Meshaki Mungu wa pepo hiyo, wa Abednego Mungu wa pepo hilo, ili akusaidie. Yaani watu wafanye hivi. Kwa hiyo lazima tuwe makini na majina. Tatizo la wapendwa wa leo, kama nilivyosema hapo juu, wanapoita watoto wao majina wanaacha yale yaliyo na uhusiano wa kimungu na kuwaita watoto majina ya ajabu ajabu, hata bila kujua majina hayo yametoka wapi. Na nashukuru sana kwa wenyeji, kwa watu wa Mbeya. Wazuri sana watu wa Mbeya. Yaani watu wa Mbeya kila jina lina maana yake. Nikubuka, maana yake nini wadogo? Nikubuka, naenda. Unaona? Mungu ni Mungu wangu, ana jina lake. Yaani watoto wana majina kabisa yenye maana. Sasa na wenyewe mliotoka Mbeya hata muiti majina mazuri, unaanza kuita ya wazungu. Haya bwana, iteni. Najua wazungu wanaishije.
Hawayaiti watoto wao, bali wanawapa majina ya yale miungu ndio wanawapa watoto wao. Utasikia mtoto anaitwa Abednego na Shadrach au Meshach. Ni shida sana. Afadhali Daniel kwa jina lake la kwa Mungu Daniel. Daniel yenyewe. Daniel la Mungu. Daniel alikataa kujitia unajisi katika vyakula. Sura ya kwanza mstari wa 8. Daniel ni mmoja wa watu watatu wa Agano la Kale waliokuwa na msimamo mkali kwa habari ya mambo ya Mungu. Bali watu wa imani, bali mambo ya Mungu, alikuwa ni mmoja wao watu watatu, nguzo tatu katika Agano la Kale. Na wengine ni hawa Nuhu na Ayubu wanatatu. Hebu soma Ezekiel 14:14. Utaona watu hawa wanatajwa katika Daniel hapa. Nguzo zilizosimamia wokovu wao. Tumefundishwa leo asubuhi na Sunday school hapa mgeni wetu hapa juu ya huyu mtu Daniel. Soma Ezekiel 14 mstari wa 14.
Mstari wa 14 kitabu cha Ezekieli 14 inasema, wajapokuwa watu hawa watatu Nuhu na Danieli na Ayubu wamo ndani yake, walijiokoa nafsi zao wenyewe tu kwa haki yao, asema Bwana Mungu.
Unaona hapo wametajwa hapo jinsi ambavyo wanatajwa hapo hao watu hawa. Anasema kama msomaji wetu alivyotusomea kwamba wajapokuwa watu hao watatu Nuhu na Daniel na Ayubu wamo ndani yake, wangejiokoa nafsi zao wenyewe tu kwa haki yao, asema Bwana Mungu. Mungu anawataja mwenyewe wao. Watu mashujaa, watu walitetea kweli yake. Alikataa kuitwa haya majina. Hakujulikana kwa jina la kwa maandiko. Akakataa, akabaki kuwa Daniel yule yule. Pamoja na vijana hawa kuchukuliwa kama watumwa, lakini walikuwa na msimamo juu ya imani yao. Walisimama juu ya imani yao. Hata kama ni kwenye moto walisimama juu ya imani yao. Hata kama ni kwenye mfumo walisimama juu ya imani yao. Hata kama ni kwenye mateso walisimama juu ya imani yao. Hawakutikisika hao vijana. Walijua identity yao, walijua utambulisho wao, walijua wako tofauti. Walipoletewa chakula chenye mapepo walikikataa. Kila kitu ni bugia. Kila kitu ni bugia. Unaenda kwenye Mungu bugia tu. 40 bugia tu. Kuna wakati wanachinja nyama za mashetani, lete na mimi bugia tu. Haya, kula. Sema Kristo anakuta ni Kristo anaabudu 40. Shida sana. 40 Mungu si pesa. Kwa shetani anajua ili mtu ampate kwenye chakula. Hao vijana wakaamua, wakamwambia yule ambaye alikuwa anawatunza, shetani anasema kwamba sisi chakula cha mfalme tutakula. Kilikuwa na pombe, kulikuwa na wanyama, walikuwa nyama za chinjwa kwa huko kwa waabudu miungu huko, na vitu vingine vichafu ambavyo Israeli kwa wataki. Akasema sisi hatutakula, tutakula mtama. Wakasema nataka kuniangamiza, mkikosa itakuwaje? Sema tujaribu siku 10. Alipokuwa anawapatia chakula kama mtama siku 10, wengine wakanenepa, akaondoa ile ameitoa, wakaendelea katika wokovu wao. Na leo hii kitu kinamaliza watu wengi sana ni chakula, maisha yamefanya wengi waiache imani na takiwa kusimama katika Mungu. Danieli na wenzake walikataa kile chakula na kuamua kula mboga mboga tu kuliko vile vinono alivyoagiza mfalme. Mungu akawatendea muujiza, wakanenepa na wakafanya vizuri sana masomo yao walikuwa wanafanya. Tatizo la watu wengi kupata shida ni kutokuridhika. Unajua, unaweza kuwa huna chakula lakini ufanye maji kwa kuridhika, unashiba. Ukala kidogo.
Kielewa kitabu kizima cha Danieli. Usikose somo hili. Utakapokielewa vizuri sura ya pili ya Danieli, maana inazungumzia juu ya sanamu, mbele yake tena kuja inazungumzia juu ya wanyama, vyote hivi tunatafsiriwa kwenye Danieli sura ya pili. Kwa ukielewa Danieli sura ya pili, umegundua msingi mkubwa utakaokusukuma mbele kwenye kukielewa kitabu cha Danieli. Naomba tusimame tuombe.